Nyerita, wote wanaotutegea katika YouTube na wote walio katika Facebook. Tushangilie Bwana, tu welcome wote ambao wanatusikiza. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo ni uguzo wa Mungu, touch of God. Ambia jirani yako touch of God. Uguzo wa Mungu. Unajua watu hupenda kuguzwa na watu. Uliza mtu aliye karibu na wewe, unataka kuguzwa na nani? I need the touch of God. I need the touch of God because my life will change radically to come near God. Hallelujah. Kuguzwa na Mungu. Je, unajua watu wengi hungojea Mungu awaguze. Oh God, I need you to touch me. Soma Biblia yako vizuri. Wote waliopata yani kubarikiwa miujiza ni wao walitembea wakaguza Mungu. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nipate ufunuo huu ili nikainuke kimawazo, kiroho, ili nikaguze Mungu wakati wangu. Na wakati wako ni sasa. Wakati wangu ni sasa. I need the touch of God. Walioguza Mungu walibadilika. Waliokuwa masikini wakatajirika kwa sababu waliguza Mungu. Waliokuwa wagonjwa wakaponywa kwa sababu waliguza Mungu. Waliokuwa wamedharauliwa wakaguza Mungu wakapendeka. Waliokuwa wamebadilishwa majina mbaya, malaya, sugu, kama Rahabu, kama yule mama Msamaria, wakaguza Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wakafanyika wainjilisti. Wengine wakabariki familia zao kama Rahabu, wakawanusuru kutoka na janga ya upanga. Mama Msamaria akawahubiria, mnanijua, si mumeniita malaya siku nyingi, kujeni nikawaonyeshe mtu ameniambia mambo yangu yote ya sirini, yawezekana ndiye Mesihi. Watu wakakimbia, wazee, wamama, vijana wakakimbia, wakakaribia katika kisima cha Yakobo, wakapata kukutana na Yesu. I need to touch Jesus. Nahitaji nikaguze Yesu hata mimi nibadilike. Haleluya. Muguzo wa Yesu. Sauli kwa jina lake katika kitabu cha Matendo ya Mitume ametafuta mabarua permit akaue waliowajia, to kill those who belong to Jesus. Yeye watembea na watu wake wale ambao ni maaskari wake, akatembea anaelekea Dameski, lakini nuru ikakuja. Ambia jirani yako nuru, mwambie tena na swagi, mwambie nuru. Sisi ni watu wa nuru, Yesu ndiye nuru. Wanayetembea na nuru hawatakwazwa. Piga Yesu makofi. Nuru ikaja, shwa. Mwambie jirani yako shwa. Akaanguka chini Sauli. Wengine hawakuanguka kwa sababu Yesu alikuwa analenga Sauli. Si nuru ya Yesu leo ikulenge na wewe uanguke chini, yale mambo yalikuwa yamekukwaza yaondoke, kama yale yalikuwa na Sauli. Sauli alikuwa Saul, si Sauli ni Saul, alikuwa hapendi nini? Hapendi watu wa Mungu, hapendi madhabahu ya Mungu. Lakini wakati mguzo wa Yesu umekuja, akiwa chini amelala, amepofushwa, hana kuona tena, akauliza, who are you Lord? Na mtu akiitana Lord huwa amesubmit. Si wote wachawi na washirikina wa submit. Si wote wa Illuminati na madevil wote wa submit. Katika neno la Mungu, katika anga ya Mungu, katika wakati wa Mungu. Hey! Ni wakati wetu. Ambia jirani yako ni majira yetu. Mwambie ni majira yetu. Nataka kuguzwa na Mungu. Sauli.
Akasikia sauti, akaambia enda katika mtaa unaitwa Straight Street, utakuta Anania. Saa hii anakuombea. Akaenda pale akaguzwa na mtu wa Mungu. Ambia jirani yako, akaguzwa na mtu wa Mungu, akaona tena, akabadilika kabisa. Ikiwa kuna mtu ameandika vitabu vimejaa ufunuo, the Pauline Epistles, ni Paulo. Akabatizwa, akapatiwa jina lingine, hakuitwa Saul tena. Hata wewe unaenda kupokea jina lingine. Walikubandika masikini, wewe unaenda kuinuliwa, biashara yako inaenda kuinuka. Walituma majeshi ya uchawi na ushirikina, haya majeshi yote yanaenda kukaushwa kwa sababu unaingia katika eneo mpya la baraka. Hallelujah. Oh Jesus, you are worthy God. You are worthy God. Oh, shalakadabasata. Wengine walikuwa wameded. Ambia jirani yako walikuwa wameded kabisa. Hata wamewekwa kaburini katika pango ikafunikwa watu ambao ni sugu, watu sugu kabisa, wakadigirisha lile jiwe wakafunika mlango wa pango. Siku nne. Ambia jirani yako siku nne. Lazaro amekufa. Lazaro ameachilia mvundo. Haijalishi umekufa siku ngapi, haijalishi umerudi nyuma siku ngapi katika wokovu wako, haijalishi biashara yako imeenda chini kiasi gani, haijalishi mume wako amelewa kiasi gani, lakini Mungu anaenda kuja na mguso, a touch that can resurrect the dead. May you receive the touch of God, that your family will resurrect again from the dead. Hey, biashara yako ipokee mguso wa Yesu, inuke tena. Hata wewe ambao uko katika hali ya kutafuta kazi, pokea mguso wa Yesu ukawe resurrected. Watu wanakuhitaji lakini hukuonekana kwa sababu kuna giza ambayo imetandaa juu yako. Hiyo giza ikaondoke, ikaondoke, ili ukaonekane, ukawe baraka kwa watu wako na katika nchi yako. Haleluya. Lazaro amefufuka. Lazaro amefufuka. Yaani hata masista yake wanaambia Yesu, don't you think he's thinking by now? Wewe hujui Yesu, huyu mtu anavunda siku nne. Jesus is the resurrection. He is the same yesterday, today and forever. Anayemkaribia anapata mguso wa kuhuishwa, wa kuinuliwa, wa kubarikiwa, hatabaki vile alikaa. Thank you Jesus. Kuna watu walikudharau, lakini kwa sababu Yesu anaenda kukuguza, watakutafuta. Narudia, watakutafuta. Watakutafuta wewe. Hata ile bidhaa unauza katika hiyo duka yako, wanasemaga ni kiosk, inaenda kuinuka, watasema wow, kwani hii ilikuwa wapi? Sema tuko tu, tulikuweko na tuko tu. Jesus is the same yesterday, today and forever. Na hana kivuli ambao kinabadilika. He does not have the shadow that changes. He is the same. He is the blesser. He is the healer. Ikiwa anataka ukaguze Yesu, these are the qualities that can attract you so that you touch Jesus. Number one, you must be open to your God. Funguka kwa Mungu wako. Mungu anatujua undani wetu, udhaifu wetu, anajua uvundo, anajua kila kitu.
Lakini anataka tukiri na vinywa vyetu. Na ndivyo unaona tukiokoka lazima turudie toba. Bwana Yesu asifiwe. Be open to your God. Isaiah chapter 6. Isaiah alikuwa hajaona Mungu mpaka Uzia alikufa. Hapo ndipo aliona Mungu. Na akaambia Mungu, I am a man of unclean lips, living among people who have unclean lips. Midomo yangu ni michafu, imejaa hemehe, gossip. Midomo yangu ni kisirani, nikiona mtu akitembea tuna mkejeli. Ana vile amevaa nguo. Ni kama wewe ndio fashion designer. Achilia watu wa Mungu wa dress, wavae, hawatembei uchi. Kutembea uchi nitakwambia uchukue leso umfunge asionekane uchi. Lakini ikiwa ni kaguo kazuri, hebu avae tu. Ambia jirani yako, mwachilie avae tu. Mrudie tena, mwachilie avae tu. Wacha wivu, mwambie tu wacha wivu. Hata wewe God anaenda kukubariki. Ukipokea the touch of God leo, hata wewe unabadilika. Be open to God. Isaya akamwambia, mimi nimekuwa na midomo michafu, naongeaga ovyo ovyo. Na Mungu akaachilia malaika akakuja na kaa la moto, a coal of fire, akaja akamchoma hiyo midomo, maneno machafu yakaondoka. Mungu, naomba ukaachilie malaika aguze midomo yangu. Naomba tu alasiri ya leo Mungu aachilie kaa la moto aguze midomo yako, kwa sababu wengine wameachilia uchawi, they have bewitched themselves. Mimi sioni biashara yangu ikiendelea, mimi sioni mume wangu akiacha pombe. Shut up, wewe ni mchawi. Ongea maneno positive. Hii biashara inaenda kuinuka. Wiki hii nilipata profit ya ngao. Wewe wiki kesho ninaenda kumake double 4K. Tabiria mazuri, tabiria mazuri. Huyo mwanaume alikuja mlevi, ndio si shetani, pombe ndio shetani, lakini kuanzia wiki hii wewe baba watoto hutalewa tena. Tabiria mazuri. Isaya akaguzwa midomo yake. Hapo ndipo Mungu akauliza, whom shall I send? Nitatuma nani? Akainua mkono akasema, ni mimi, ni mimi Isaya, ni mimi, kwa sababu amepata the touch of God. Haleluya! Ukipata mguso wa Mungu, pastor hatakuwa na shida kuuliza ni nani atasimama nami katika DRC. Utasema ni mimi. Ni nani atamop kanisa? Ni mimi. Ni nani atakuja mkesha? Ni mimi. Ni nani atakuja lunch meeting? Ni mimi. Ni nani atakuja mkesha 3 hours marathon prayer marathon Friday? Ni mimi. Lakini watu hawajapata mguso wa Mungu. Wamekuwa heavy, wamekuwa wazito kanisani. Ni kung'ethia tu, kuangalia ati pastor unasema Friday. Friday huwa nimechoka sana, ndio nataka kutabaruka, nilale kabisa. Ati unasema asubuhi nini morning glory. Ha, pastor hujui kana kuaga katamu. Tena ukiwa ndani ya comforter unakuwa more comfortable. Lakini God anasema nini? I need to touch you because you are my servant. You are my servant. I need you. Nakuhitaji katika huduma. Oh God. Si uinue watu ambao wanakutafuta ili waguze Baba katika madhabahu hii, hata waliobaki katika YouTube, katika Facebook, kawaguze Baba, wakaelewe madhabahu yao, wakawe pale ili wakabarikiwe. Number 2, broken heart, roho iliyovunjika vunjika.
Vunjika vunjika. Kuna watu wamekaa ngumu na ni ngumu. Daudi katika Zaburi 51 mstari wa 3 alikuwa amechukua mke wa watu Uria, akamfanya mke wake, akaua Uria, mtoto akazaliwa na akafa. Katika hiyo hali akiomba tu, akaenda mbele za Mungu akamwambia, I have sinned before thee. It's only you and you, Lord, that I have sinned against. Wakati wote niendapo kuinama niombe, naona dhambi zangu. Broken heart and a contrite heart, God will not despise. Mstari wa 11, 13, Psalm 51. God will not despise a broken and a contrite heart. Atakupokea tena. Mwende umwambie tu, katika siku chache sijakuwa mzuri, nimeingia habari ya socio sana mpaka nikasahau kuomba. Nimeingia katika socio sana, the socio, hata nimeingia pono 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 kidogo, broken heart. Mungu akakumbuka Daudi, akamuinua tena kutoka mavumbi. Mungu atakuinua tena kutoka mavumbini. Mungu atakuponya. Mungu atakukumbuka. Haijalishi ni nini ilifanyika. Our God is a God of the second chances. Situpigie Yesu makofi. He is a God of the second chances. Yesu ni muweza. Yesu ni muweza. Ah,
Weza, weza yo.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza,
Urikabashuta.
Yesu ni muweza,
Yeye atakuwezesha. He's a good God.
weza, aweza yote.
Hebu sikia. Ya tatu, honor God. Kama heshimu Mungu wako. Wengine ufikirie ni siku ya Sunday unakuja pole pole kufanya hivi, wearing a face of remorse, mtu ambaye ni mzuri sana. Sio hiyo. Vile ulivyo saa hii, uwe kesho Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, January, December, miaka na miaka ijayo, uheshimu Mungu wako. Na kuheshimu Mungu wako ni kutii yale ambaye ameagiza katika Torati na sheria zake. Haleluya. Nimesikia wengine wamesema, siku hizi hata kuja kanisani hakuna maneno. Siku switch off TV on this channel, this channel, this channel. Huyo akikubo, huyo akikubo, huyo akikubo, utamaliza channel zote. Si utakuwa umebarikiwa sana. Lakini mimi nakuuliza, hata wakati umegojeka, God forbid, muite akuombeeko, akuje fellowship kwako. Wakati unahitaji welfare, muite akuletee welfare. Wapendwa, tuinuke. Honor God. Honor God. Nisikia mwingine akisema, wachana na fungu la 10. It is of the Old Testament. Anafuruta Old Testament. Na akafanya hivi. Namuona tu, si hapa. Nikajiuliza, wakati Ibrahimu anakutana na Melchizedek, the Prince of Peace of Salem, ilikuwa New Testament au Old Testament? Eh? Alilipa fungu la kumi kwa kuhani huyo. Alilipa fungu la kumi. Wapendwa, tuache kudanganywa na watu. Tuache kudanganywa na watu. Sunday tuliambiwa righteousness allows a person to receive revelation to have a close relationship with his maker. Na hapo ndipo tu ukiwa na ushirika mwema na Mungu, hapo ndio utapata ufunuo wa kulipa fungu la kumi. Ikiwa huna ushirika mzuri na Mungu, ufunuo, amini, fungu la kumi itakuwa is a by the way. Mungu anisaidie na akusaidie. Ukaheshimu Mungu. Omba. Tafuta uso wa Bwana madamu wakati anapatikana. I'm so happy for those who have been in the conference at Keno, Nairobi. Ukiwaangalia nyuso zao za ng'aa. Can see my daughters here. Wana meta meta katika uso. Hey! Hata shetani akikaribia acheze cheze na wewe, ataona hai, huyu, this is a saint, I cannot go there. Nitachomeka. Hallelujah. Lakini ukikaa tu kienyeji kienyeji, utapigwa body kama matatu tu. May God help us. Honor God. Hallelujah. Na hii kuheshimu Mungu, unapoheshimu mpaka na matoleo yako, maombi yako, your availability, kila kitu. Kama leo tunapanga kwenda GRC. Tell your neighbor GRC.
Yes.
Grace Refreshing Conference. Mwambie tena kabisa, Grace Refreshing Conference. And we are going at Whispers Park. Tell your neighbor, Whispers Park. I'm expecting all of you, together with your relatives, your aunties, your cousins and uncles. Help your grandfather, your grandmother, bring them there. Let's clap for Jesus. Kwa sababu kutakuwa na mguso wa Yesu. There will be the touch of God. Hallelujah. Watu watabarikiwa, watainuliwa. Tutaona Mungu akitembea katikati yetu. Hallelujah. Because he is a good God. He is a good God. Luke 8:43-48. And a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any, came behind him and touched the border of his garment, and immediately her issue of blood stopped. And Jesus said, Who touched me? When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitude throng thee and press thee, and sayest thou, Who touched me? And Jesus said, Somebody touched me. Tell your neighbor, somebody touched me. For I perceive that the virtue is gone out of me. And when the woman saw that she was not hid, she came trembling and falling down before him, and she declared unto him before the people for what cause she touched him and how she was healed immediately. And he said unto her, Daughter, be of good comfort. Your faith has made you whole. Go in peace. Mungu wetu ni Mungu mzuri sana. Huyu mama amekaa miaka mingi. She was not a girl of 12 years. Amekaa na mvujo wa damu, hemorrhage, for 12 years. Magonjwa ambayo ni ya aibu. Hangekaa katikati ya watu, hangeenda mahali kuna sherehe. Alikuwa na upweke. Amepimiwa mambo na shetani kabisa kwa sababu ya kugonjeka. Na alikuwa mama ambaye alikuwa na pesa, si maskini. Akatumia pesa zake kwenda mahospitali yote, Kama ingekuwa ni siku ya leo, ameenda South Africa, ameenda Britain, ameenda India, Germany, ameenda Dubai, tafuta tiba. Lakini yote ikashindikana. Siku moja akajisemesha. Ambia jirani yako, siku moja akajisemesha. Na akasema, if only, kama tu ningeshika pindo la nguo la Yesu. If I only touch the garment, the hem of the garment of Jesus, I'll be healed. Akarihas katika rohoni the touch of Jesus. Sio Yesu akuje, yeye vile atanguza Yesu. Yesu alikuwa na zungukwa na watu wengi sana, multitude, umati wa watu. Lakini akasema, akajisemesha, liwe liwalo, siku ya leo sitatoka mimi hapa na aibu. Ninaenda kuondoka katika aibu. Inua mkono wako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo mimi naondoka katika aibu, mimi naondoka katika ufukara, mimi naondoka katika magonjwa, kwa sababu naenda kugusa Yesu katika jina la Yesu. Biashara yangu haitatitia, watoto wangu hawatatitia, naenda kuguza Yesu. Akapenya watu, kajipenyeza, akaguza Yesu, na Yesu akajua, kwa sababu kuna nguvu za uguzo zilimtoka. The power of touch left Jesus. Jesus knew and this lady knew. Kwa sababu huyu mama aliponywa kabisa, mvujo wa damu ukakauka kabisa, na Yesu akajua, kwa sababu wakati unaguza Yesu si kawaida, si kawaida. Is a divine encounter. Ambia jirani yako, divine encounter ni kukutana na Yesu ambaye itabadilisha maisha yako, kukutana na Yesu ambaye itabadilisha afya yako, kukutana na Yesu ambaye itabadilisha biashara yako, kukutana na Yesu ambaye itabadilisha biashara yako. Huyo mama afya yake ikabadilika na akajua, na Yesu akajua, hey, ni siku yako leo, ni siku yako leo, ni siku yangu leo, lazima nikabadilike, lazima maisha yangu ikabadilike. Naenda kubarikiwa, naona mbele iko baraka za Mungu, naona uponyaji wa Bwana, naona muujiza wa Bwana. Sitakaa chini tena, sitakaa chini tena. Mtu aseme kuna kuinuliwa tena. There is a lifting. Mwambie kuna kuinuliwa tena, sitakaa chini tena. Yesu akauliza, who touched me? Unajua, hutakaa kihasara hasara tena. Umetumia pesa zako, umetumikishwa na shetani na magonjwa ambayo haonekani. Kuanzia leo pokea mguso wa Yesu. Hutaenda kwa madaktari tena. Natangaza katika madhabahu hii, hakuna kulazwa hosi tena, hakuna maoperation tena, hakuna kifo tena, katika jina la Yesu. Siuguzwe ukaenda kuguza Yesu katika jina la Yesu. Mama akaponywa. Oh Jesus. Unajua, haijalishi unakaa maisha gani. Genesis 28:10-22. Haijalishi unakaa maisha gani. Jacob is running away. Anatoroka kwa sababu brother yake Esau ametoa upanga amchinje, kwa sababu amechukua urithi wake. He is on the run for his life. Yawezekana umetangaziwa na auctioneer. Yawezekana Umefutwa kazi, yawezekana mzee amekutoa katika ndoa. Ni wakati wako usiku, usiku, ambia jirani yako usiku. Wakati Jacob alikuwa amelala katika jangwa, jangwa ni mahali ambapo hakuna seven star, hakuna chakula, ako njiani anatoroka. Usiku akachukua jiwe akaweka nyuma hapa ya nini ya kichwa kama pillow. Ambia jirani yako jiwe. Usiku akaota ndoto, mbingu yake ikafunguka, akaona ngazi ladder imetoka ardhi imeenda mbinguni, akaona malaika yuapaa yuashuka. A very glorious moment, very glorious moment. Kumbuka pillow ni mawe. Wakati ameamka akasema, hey, nimelala hapa tuna sikujua ni maeneo ambayo iko na Mungu. Akatoa chupa ya mafuta na divai, akasema, Baba, nikienda na nirudi sawa sawa na umebariki, nitajenga hekalu yako hapa, the house of God, Bethel. Tell your neighbor Bethel. Haijalishi ile shida unapitia, ikiwa Yesu mwamba jabali, the rock of ages, ndiye ako pillow yako, wewe unaenda kubarikiwa, wewe unaenda kuinuliwa. Haijalishi ni kazi imesimama, haijalishi ni magonjwa, haijalishi ni nini, uko katika jangwa, lakini uko na Yesu, hujamwacha nyuma. Atakupigania vita, atakuinua, na wewe unaenda kurudi nyumbani ukiwa mtajiri wa matajiri, ukiwa mtu ambaye ameinuliwa. Status yako itakuwa juu, waliokuona ukitoka watasema wewe ni mbarikiwa. Siyo hivyo kwako, siyo hivyo kwako, si upokee hiyo baraka. Waliokujua masikini, hey, wataona wewe una drive gari nzuri, wewe unakaa mahali maeneo mazuri, wewe una ayayayayayayayaya. Naona mtu anaenda kubarikiwa, naona mtu anaenda kubarikiwa. Hata saa ingine hata wewe jijaze. Tell your neighbor, hata wewe wakati mwingine jijaze. Enda hoteli kubwa tu, ingia tu, sema nataka kunywa chai, nataka kunywa chai, unaletewa chai, hata usiulize ni pesa ngapi. Hey, unaletewa samosa, usiulize, hata usiangalie menu, alafu unaletewa ile karatasi inaitwa nini, the big. Enda toa wallet yako na swag. Haleluya! Toa wallet yako na swag. Haleluya! Toa wallet yako na swag. Fungua vizuri, lipa hiyo. Kwa ndani inauma, lakini unajua nimevunja pepo ya ufukara. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Tunaenda kuinuliwa. Huyu mama akaponywa kabisa kabisa, whole healing. Hallelujah. Meaning pesa zake zote zikarudi, biashara zake zote zikainuka tena, afya yake ikarudi tena. Hey, hata wewe pesa zako zinaenda kurudi tena, biashara yako inaenda kuinuka tena, chochote ulipotea inaenda kurudi tena, afya yako inaenda kurudi tena. Wewe ni buheri wa afya. Shangilia Bwana, sema nimepokea, sema nimepokea, sema nimepokea katika jina la Yesu. Steps to receive the favor so that you touch God. Ili upokee kibali kuna hatua. Ya kwanza, utasahau mali zako, utajiri wako, kwa sababu hiyo inaitwa kiburi. Utasahau title zako. Yeah, unaweza kuwa na majina makubwa sana, utasahau hata status, utasahau kabila yako, hata rangi yako. Ukisahau haya mambo yote, God will hear you. Hallelujah.
Amen.
God will hear you. Na ataondoa majira ambayo ilikuwa mbaya, upokee majira mazuri. God will remove the bad season and he will give you the good season. Ataondoa magonjwa na akupatie uponyaji. Ataondoa ufukara na akupatie mali. Ataondoa uzembe na utakuwa mtu ambaye ni active katika mambo ya rohoni. Oh Jesus. Rokabashalagadobosete. Thank you, my Father. How do you know that Jesus has touched you? Utajuaje ukigusa Yesu na yeye amejua umemgusa? Hii ni swali ambao tunaenda kuiulizana, kwa sababu utapokea uhuru. You receive freedom, you receive healing. Utapokea uhuru kutoka vifungo, that is deliverance. Utapokea utajiri ikiwa ulikuwa fukara, ikiwa watu walikuwa wamekukejeli, wamekukataa, utaona watu wanaanza kukukujia na kukutafuta. This is the only way you know you have the touch of God. Naomba usimame. Roshalaganoboshete. Yes. Hata Legioni alijua amepokea touch of God, akabadilika, akauliza akaona hana nguo, akavalishwa nguo, akaambia Yesu, nitakufuata. Yesu akamwambia hapana, enda kwa watu wenu. Punde si punde tu akafanyika askofu wa 10 cities, Decapolis. Naona mtu anaenda kubadilika. Naona mtu anaenda kubadilika. Ujue Legioni alikaa makaburini, cemetery, ni kujikwaruza tu na mawe kudondoka nini damu. Alikuwa mtu ambaye hana namna, lakini Yesu akamuinua, akamuinua tena. Yule mama Msamaria katika kisima cha Yakobo alikuwa kahaba, mtu ambaye hapendeki, lakini akawa ni yeye anaongea na Yesu moja kwa moja. Haleluya. Kuna watu wametangaziwa kifo na mapepo kwa sababu kifo si ya Mungu. Hawa watu wanaenda kupokea uhai, uhai wa Yesu. Receive the Zoe life, the Zoe life, the Zoe life. Nataka nikupe dakika mbili, nukta mbili. Waambie Bwana, nataka uniguse. Nataka nipate nafasi nikakuguze. Ori kariba shitiriri kederia robashi.
Usinipite,
Ila maroroboshi. Loka basala kanterere bosi. Thank you, Lord.
unisikie
Oh, I need you, Jesus. Nakuhitaji, nakuhitaji Yesu. Thank you, Lord.
unapozuru, ninaomba
Yesu, Yesu.
usinipite Mwokozi, wewe unisikie
Ora kabashalala kandarabaria.
unapozuru,
You Lord. Thank you, Lord.
Naomba usinipite.
Mungu na akubariki na akukumbuke. Nyenyekea kwa Bwana, funguka kwa Mungu. Waliotutangulia waliona hawawezi bila Yesu. Bila Yesu mtu ni zero. Funguka kwa Yesu ili ukamguze, ili ukamguze, maisha yako itabadilika, ndoa yako itabadilika, maombi yako itabadilika, ushirika wako na Mungu utabadilika, hata biashara zako zitabadilika. Ori baba bobosete. Asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini. Ushangilie Bwana kwa jina la Yesu. Naomba ukae. You may be seated.